Tunapenda kurejea tena kwenu wanahabari na umma wa Tanzania kuipongeza tena serikali ya awamu ya tano chini ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na ndugu Magufuli kwa kitendo chake na wasaidizi wake cha kizalendo cha kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao Watanzania walituamini wakaipa dhamana ya kutekelezwa, cha kupeleka bungeni miswada kama mitatu ambayo ina lengo la kutazama upya kabisa namna ambavyo tunafanya usimamizi wa madini na rasilimali zote zingine zilizoko katika taifa letu. Serikali imepeleka bungeni sheria ya kwanza, sheria ya mabadiliko ya sheria mbalimbali. Sheria ya mabadiliko ya sheria mbalimbali. Humo ndani tumepeleka kufanya marekebisho, kupendekeza kufanya mabadiliko ya sheria ya madini, petroli, gesi, kodi ya mapato, kodi ya ongezeko la thamani, bima, usimamizi wa kodi. Kwa sababu maeneo haya yote sheria hizo zinahusika moja kwa moja na namna ambavyo tumekuwa tukienenda katika uvunwaji na unufaikaji wa yatokanayo na sekta ya madini katika taifa letu. Kwa hili tunaipongeza sana serikali na Chama cha Mapinduzi kimefurahishwa, kimeridhishwa ya kwamba tulichokisema ndicho hasa serikali imefanya. Sheria ya pili, sheria ya usimamizi wa rasilimali za nchi. Sasa rasilimali za nchi sio madini peke yake, ni madini, ni misitu, ni madini yote na kila aina ya rasilimali zilizopo mitoni, kwenye bahari, eneo letu la bahari kuu kote. Na sheria ya tatu ambayo tumeipeleka huko serikali ya Chama cha Mapinduzi ni sheria ya kulipatia bunge mamlaka ya kupitia mikataba inayohusiana na maliasili za nchi. Kwa sasa bunge hili linakwenda kufanya marekebisho ya sheria ili bunge lipewe uwezo ya kupitia mikataba ya madini, maana ilikuwa imeandikwa katika namna ambayo fursa hiyo haikuwepo. Hili jambo la kizalendo, hili jambo la kiungwana, jambo la kuungwa mkono. Chama cha Mapinduzi kinaunga mkono serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na ndugu Magufuli na mwenyekiti wa chama chetu. Hayo ndiyo tuliyotumwa na Watanzania wakati wa uchaguzi na kipindi chote hiki mpaka uchaguzi mwingine utakaofuata.